Naona wivu nikiona watoto wa wenzangu, nasikia huzuni. Sisi mama yetu alituzaa bila faida, mama yetu alituzaa kwa uchungu, lakini jamani mimi jamani.
Uhali gani mtazamaji wa Seto TV, tunaendelea kutimiza majukumu yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba unaendelea kupata habari na stori zote zinazo trend ndani na nje ya Tanzania. Siku ya leo tuna habari ya huzuni ambayo inamuhusu binti wa miaka 16 anayefahamika kwa jina la Anna Zambi aliyefiwa na wazazi wake wawili pamoja na ndugu zake watatu mara baada ya kupata ajali walipokuwa wakisafiri kuelekea mkoani Kilimanjaro katika mahafali ya binti yao Anna. Ilikuwa Oktoba 26 mwaka 2019 ambapo ajali hiyo ilitokea. Lakini kufikia jana tarehe 16 Novemba 2019 binti Anna aliwasili nyumbani kwao Goba jijini Dar es Salaam na hatimaye akafahamishwa kuhusu vifo vya wazazi wake. Ni huzuni kubwa sana. Anna alikuwa amefichwa juu ya taarifa za vifo vya wazazi wake kwa sababu za kisaikolojia. Unajua kupokea taarifa za msiba kipindi ambacho unajiandaa na mitihani, kitaalamu inaweza kukuletea shida katika masomo. Kwa hiyo ndugu pamoja na uongozi wakashauriana kwamba wasimpe taarifa kwa kipindi kile sasa mara baada ya ajali kutokea, na wakakaa kimya takriban siku 22 zimepita mpaka siku ya jana ambapo Anna amerejea nyumbani kwao na akapewa taarifa za vifo hivyo. Ni huzuni kubwa sana kwa familia ya Anna, lakini pia kwa Watanzania wote ambao kitu hichi kimewagusa kwa namna moja ama nyingine. Tuzidi kumwombea binti Anna ili Mwenyezi Mungu ampatie faraja ya kipekee na aweze kurudi na kuendelea na mambo mengine kama kawaida. Mungu ndiye anayepanga yote na Mungu ndiye anayejua kesho yetu. Tunatakiwa kuzidi kuwa wanyenyekevu na kumtumikia daima kwa sababu hatujui siku wala saa. Endelea kuwa na sisi katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram tunapatikana kama Seto_online TV na YouTube ni Seto TV, lakini pia katika website yetu ni setotv.com. Mimi ni Tony Shine.